Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndio subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi faraja yetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana miongoni mwa story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kauli ambayo for sure imeendelea kumake headline sana sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kusema kwamba anachofahamu Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, ikiwa Zuchu ni mfanyakazi lakini Diamond Platnumz ni bosi wa Zuchu. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni wapenzi ni kitu fulani ambacho yeye akifahamu wala nini, na ingekuwa kwamba ni wapenzi Diamond Platnumz na Zuchu, basi Diamond Platnumz angemtambulisha Zuchu kwa mama yake na angepeleka barua kwa mama mzazi wa Zuchu huko Zanzibar, bibi ya Khadija Omar Kopa. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana. Watu wamekuwa wakiendelea kuzungumza mambo mengi sana juu ya kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kuhusu mwanadada Zuchu, huku wengine wakisema kwamba mwanadada Zuchu amekuwa kama vile king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye kama vile yeye ndo anajitambulisha zaidi kwa Diamond kusema kwamba ni mpenzi wake, japokuwa wazazi na familia ya Diamond Platnumz imekuwa kama vile ikimkataa hivi mwanadada huyo Zuchu, huku akisema kwamba ni bosi wake. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz naye pia amekuwa ni mtu ambaye kama vile anaendelea kuonesha mapenzi kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu tunaona kadri muda unavyozidi kwenda, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kumtambulisha mwanadada Zuchu kuwa ni mpenzi wake. Kumbuka kwamba mwisho wa mwaka 2023 ilionekana Diamond Platnumz akiwemo huko Zanzibar akiwa anapiga show kwenye uzinduzi wa uwanja wa Amani. Alishazungumza kusema kwamba kule Zanzibar ni ukweni, huku akitaja kusema kwamba Zuchu ndiye mpenzi wake mbele ya rais wa Zanzibar. Ni kitu ambacho kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz anathibitisha kwamba Zuchu ni mpenzi wake? Kwa nini Zuchu anathibitisha kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wake? Lakini mzazi wa Diamond Platnumz na hata mzazi wa Zuchu wamekuwa ni watu ambao kama vile wanakanusha hiki ambacho kinaendelea. Hii imekaaje hivi? Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, watu wanazidi kutatizwa na haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba huenda ikawa labda wanaendelea kutengeneza kiki ili wazidi kuzungumziwa, kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana kama upande wa muziki hivi ameanza kupotea hivi. Kwa hiyo wanaamua kutengeneza hizi kiki ili azidi kuzungumziwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, ukiachana na hilo, tunaona kwamba baada ya mama mzazi kuzungumza hiyo kauli ya kusema kwamba amtambui Zuchu kama mkwe yake, kitu ambacho anamtambua yeye Zuchu ni mfanyakazi wa mtoto wake Diamond Platnumz, mwanadada Mange Kimambi afunguka mazito baada ya kauli hiyo ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, ameandika kusema kwamba shogangu ni king'ang'anizi sana, mama mkwe hakutaki, wenzio kina Zari, Tanasha na wengine hawakutolewa mahali, ila mama aliwatambua kama wakwe zake tena na kuongozana nao kabisa. Wewe ni mizawadi, wewe na mizawadi yote ile uliokuwa unajipelekesha, lakini bado mama mkwe hakutaki tena. Anazungumza kabisa kusema kwamba hakufahamu kabisa kama wewe ni mkwe wake, kitu ambacho anafahamu wewe ni mfanyakazi wa mtoto wake. Kiukweli haijakaa vizuri sana hii. Kitu ambacho ameendelea kuzungumza mwanadada Mange Kimambi, amesema kwamba sasa mbona hamna kitu huko Zanzibar, mama mkwe tu ameshindwa kukuweka kwenye mstari, endelea kutumika shoga yangu, sasa hivi unagonga miaka 40, mayai yanakauka hayo. Ukiendelea kumwendekeza Diamond Platnumz kiukweli utaendelea kuzeeka na hamna kitakachoendelea. Mange Kimambi kwa Zuchu baada ya hiko ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mange Kimambi sasa naye ameamua kutoa povu kwa mwanadada Zuchu baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuzungumza wazi kabisa kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Tena amethibitisha hii mbele ya waandishi wa habari. Ni kitu ambacho si siri tena, tokea mwanzo imekuwa ni rumors tu, lakini tokea siku ya jana tunaona mama mzazi wa Diamond Platnumz anazungumza hilo dhahiri kwenye mitandao ya kijamii, special kwenye interview ambazo alikuwa amefanyiwa na mmoja wa waandishi wa habari hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi sana. Mwanadada Zuchu ameonekana kama vile anaendelea kujishobokesha kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz mwenyewe naye pia imekuwa kama ni mtu ambaye ana ukaribu sana na mwanadada Zuchu, azungumzi chochote juu hicho ambacho kinaendelea. Na tuliona kuna kipindi mpaka Diamond Platnumz alisha kumjibu vibaya mama yake mzazi baada ya kuonesha Kama vile ampi ushirikiano yeye na Zuchu. Kwa hiyo kama vile kitu amini hivi ambavyo vinaendelea kwa mitandao ya kijamii ni kama watu wanavyozungumza tu kusema kwamba huenda ikawa labda ni kiki ambazo wanaendelea kuzitengeneza ili wazidi kuzungumziwa Wasafi. Lakini all in all, baadhi ya mashabiki na watu wa karibu wa mwanadada Zuchu wamesema kwamba kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz sio kauli nzuri hata siku moja. Wewe kama mama hupaswi kuingilia mapenzi ya mtoto wako, kitu ambacho kinashangaza sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz? Hii ni mara ya pili sasa kusema kwamba amfahamu wala amtambui mwanadada Zuchu kama mkwe yake. Yeye anachofahamu ni mfanyakazi wa mtoto wake Diamond Platnumz. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno na subscribe, na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio.